Unabomoa ndoa za watu, unabomoa jamaa za watu, unatenganisha wandugu. Nabii unaachanisha baba na mama. Nabii, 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 unatabiri mambo ya uongo kwa kujitafutia pesa, unatabiri mambo ya uongo kwa kujitafutia mchumba, unatabiri mambo ya uongo kwa kujitafutia mali. Nabii, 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 nabii. Nabii akaniambia eti mama yangu ni mulozi, mbona mama kuniloga bado niko mtoto mchanga. Tena akaniambia jamaa yangu wamenifungia baraka, mbona ni wao walinipatia baraka ya kwanza. Tena katabiri majirani zangu wote ni wabaya, mbona ni wao wananisaidia kwa wakati wa shida. Tena kaniambia kama sina pesa hata niombea. Mungu gani aliyekutuma tuzishe maombi? Nabii, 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 unabomoa ndoa za watu, unatabiri mambo ya uongo, unatenganisha wandugu, unaangusha imani ya wengi, unaachanisha kaka na dada, unaachanisha baba na mama. Nabii, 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 nabii. Miaka yote nilikaa kwa nabii sikupata salama. Wokovu wangu niliupewa ndani ya chumba ya maombi. Sikutaka mtu yeyote anihubiri Injili. Nikiwa na shida naenda kwa nabii anitabirie vyangu, ila nilikuwa na woga, kila kitu naogopa. Mgeni akifika kwanza nampelekea nabii. Kama nabii haya mchunda hawezi kulala kwangu. Naogopa labda ni mulozi asiniletee mapepo. Hata nikiota ndoto nakimbilia kwa nabii. Nikitaka fanya safari nauliza kwanza nabii. Kila kitu naogopa, kila kitu naogopa. Nikiona mende naiita mapepo, nikiona pusi naiita walozi, nikiona muselebene ninaita mapepo, nikiona umbwa ninaita mapepo, nikiona vidudu naviita mapepo. Hakunifundisha kuomba, yeye tu kuniombea ili nisimkimbie. Nilikosana na watu wote, nilikosana na watu wote, jamaa, ndugu na marafiki, sababu nabii aliniambia wote ni maadui zangu. Wandugu munisamehe yeyote nilimkosea, na mimi nilidanganywa, walinifundisha vibaya. Nabii, nabii, unabii wa kweli unajenga, wala sio kubomoa. Jina lake Mungu wetu ni upendo, wala sio chuki. Mungu wetu waunganisha, wala sio kutenganisha. Mungu wetu ni furaha, wala sio woga. Mungu wetu ni salama, wala sio chuki.
Wetu ni furaha, wala sio matengano. Najua una maswali mengi, yo. Una maswali mengi papa, unajiuliza sana mami, una maswali mengi sana papa, unajiuliza sana nabii ya kweli iko wapi?
Una maswali unajiuliza una maswali Unajiuliza
Unajiuliza sana nabii ya kweli ni nani?
Unajiuliza
Unajiuliza nabii ya kweli ni nani?
Unajiuliza
Unajiuliza nabii utampata wapi? Ndugu, ukisoma maandiko Marko sura 13 mstari wake wa 5, manabii watakuja wengi wakija kwa jina langu, watasema nimewatuma, kumbe ni nabii za uongo. Watafanya alama zote za miujiza nilizifanya, watadanganya wengi na kuwapoteza, kumbe ni nabii za uongo. Ukichunguza tabia zao hazifanane na zangu. Nabii, nabii. Basi aliye na sikio asikie neno la Mungu. Unabii wa ukweli ndiyo Biblia. Kwa kusikia neno la Mungu imani yetu yaongezeka. Usipinge unabii, ila chunguza unabii. Usikatae unabii, chunguza roho inaleta unabii. Usipojua neno la Mungu hakika utadanganywa. Anayevunja ndoa ya watu, nabii wa uongo. Anayetenganisha wandugu, nabii wa uongo. Anayeangusha imani ya wengi, nabii ya uongo.
Nabii, nabii, oh, nabii osali mabe.